Ni kuandalia yaliyokuwa yamejiri saa 6 kwa majirani ya Afrika Mashariki, tarehe ikiwa ni 13. Jina langu ni Mwangaza.
Naam, ni sura mpya, sauti mpya na matokeo yanayojiri kwa kila aina. Wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji wapone. Vijana wenye rika moja wamefika kukuandalia sauti, na je, itakwenda kwa njia gani? Baadhi ya taarifa tulizokuandalia ni hivi:
Naam, maandalizi kabambe yazidi kushika kasi huku muda ukitupa kisogo kuelekea 12 Novemba.
harusi tunayo hatuna?
Vazi litakalofaliwa katika hafla ya kukata na shoka likizua mdahalo.
Vijana watatu waondoka kuelekea Marekani kwa minajili ya maandalizi ya tarehe 12 Novemba. Karibu kwenye taarifa zetu. Jina langu najulikana kama James Depe.
Taarifa kamili. Naam, maandalizi ya sherehe ya 12 Novemba yashika moto huku siku nyakati na sekunde yaanza kuhesabika. Hii ni ishara kuwa waumini wa kanisa la CCI jijini Nakuru wakitia juhudi ili kufanikisha sherehe hiyo, kwani mgeni njoo mwenyeji apone.
Na wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone ni sherehe ambayo itakuwa inaandaliwa yanazidi kunena. Basi harusi tunayo hatuna? Atakayejibu ni Jacqueline Kindi. Maandalizi ya harusi ya Jacqueline Kindi yameanza kunawa ng'anga na yataandaliwa katika kanisa la CCM mjini Nakuru pamoja na nyumbani kwao kule Narok. Ni harusi ambayo inatarajiwa kufanywa Disemba mwaka huu. Tunamtakia kila laheri na tumshike mkono.
Naam, usisahau kuwa mchungaji Robinson Hussein pamoja na shirika la kanisa la CCI walikalisha kutano kubwa ili kujadili vazi litakalo meta sikukuu ya sherehe jijini Nakuru. Vazi iliyoteuliwa kwa upande wa kina Banati ni shuka iliyong'aa na kumetameta, ila wagulamu wakiteua kuvaa nguo ya buluu nyeusi au samawati iliyong'aa.
Wanasema nyota yanaangaliwa na kila mtu anaona nyota ikiwa juu. Siku hiyo wageni watakuona wakiwa na nguo gani? Ndilo swali langu. Lakini kabla ya hapo niondoke, ni kwamba vijana watatu wameondoka nchini Kenya kuelekea katika nchi ya Marekani, huku wakifanya maandalizi kemkem ya jinsi yatakavyoandaliwa. Vijana hawa akiwemo Alfred Olelenjir, Willy Ngurumwa pamoja na Dan Karia wataondoka nchini Kenya ili kuweza kufanya maandalizi kemkem almaarufu benchmarking ya kuchoma nyama.
Naam, usikose kujiunga nami siku zote ni kuandalia yatakayokuwa yakijiri. Hii ni siku yangu mpya nikisimama katika runinga ya CCI. Jina langu ni Mwangaza Ulimwengu, kipenda zaidi mtoto wa mama John Ole Kariegei.
Hata hivyo wasichana.